Kwa majina naitwa Nandy. Kiukweli tunashukuru sana kwa kutukubalia kufika hapa na tumefurahi pia kufika hapa. Kama alivyosema Dashilole, tuko katika tamasha la Nandy Festival and tukaona sio mbaya kuja kutembelea katika wodi hii kwa sababu pia tulipewa taarifa Mheshimiwa Rais alishawahi kupita hapa na kujifungua na kuona pia na wagonjwa. Tukasema sisi kama mabinti, kuachana na kwamba tuko na kaka zetu huko, lakini mabinti ndo tumetawala. Tukasema sio mbaya kuja kuweka na sisi mguu wetu hapa mahali ambapo Mheshimiwa Rais alishawahi kupita. Mheshimiwa Kaimu Mganga Mkuu, kwanza kabisa sisi ni wasanii wa Bongo Flava, kuna hip hop na waimbaji na singeli, tuko tofauti tofauti. Kwanza kabisa hili ni tamasha la Nandy Festival ambalo linafanyikaga kila mwaka, na mwaka 2021 tulijaliwa pia kufika hapa tukafanya Nandy Festival, japokuwa hatukuja kutembelea huko. Na leo 2024 tumefika hapa kwa ajili ya kuwatembelea na tamasha linafanyika leo usiku tarehe 7. Kama awali nilivyosema kwamba hili tamasha lina depend sana, ni dedication kubwa sana kwa ajili ya wanawake. And ukiangalia kwa wanawake sisi tupo wengi kuliko wanaume. Wanaume wamekuja tu kutusindikiza, unajua lazima wanaume wanogeshe kidogo. Ndio maana hasa lengo kuu la kufika hapa. Na kama tunavyojua kwamba Mheshimiwa Rais alishawahi kufika hapa na kuzindua kama sikosei. Na sisi kama watoto wa kike ambao tunapambana kwa ajili ya kufanikisha harakati za nchi yetu, tukaona sio mbaya kuweka alama ambapo Mheshimiwa Rais na ameweka alama yake. Tumekuja kutembelea wodi, tumekuja kutoa chochote kitu kama ishara ya upendo na kama ishara ya kuweka alama ya Nandy Festival na timu nzima. Tunashukuru kwa kutupokea na tuseme asante.
Kwa Dr. Lameck Mdengo ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni. Ya hospitali yetu ni hospitali ambayo inatoa huduma za kibingwa. Tuna mambo mengi sana hapo, tuna CT scan, tuna mammograph, tuna vipimo mbalimbali ambavyo tunafanya katika hospitali hii. Na pia tunahudumia idara, zipo idara tofauti. Mimi ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama.
Kama tulivyosema awali, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa kutupa nafasi ya kufika hapa. Na lengo kuu kabisa sisi kama wanawake tumependelea na tumeona kabisa kwamba tuje tusupport wamama pamoja na watoto, hoja ya mama pamoja na watoto kiasi cha shilingi milioni 10. Kikubwa kabisa iwasupport kwa ajili ya semesta yao ile ambao wanaingia katika kujifungua, matumizi ya watoto, dawa na vitu kama hivyo. Na kama nilivyosema kwamba ndio Mheshimiwa Rais alisupport sana, na tunaona sio mbaya hata sisi kutia alama yetu kidogo kwa ajili ya kusupport na kurudisha kwa jamii na kumsupport pia Mheshimiwa Rais. Mimi na Shilole hapa ni mama. Shilole ni kungwe kabisa, mama watoto watatu. Mimi ni mama mpya kabisa. Tunaelewa umuhimu wa mwanamke katika comfortability yake ya uzazi, anapaswa awe kisaikolojia awe sawa. Na sisi tumeingia katika huu mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kutoa burudani, lakini pia kurudisha kwa jamii ni kitu muhimu kwetu pia. Tunaomba mpokee hii hundi yetu ya shilingi milioni 10 na tunashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Kweli tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa msaada huu.
Ni umoja kama ambavyo umeuona, lakini tukiongozwa na mwanadada Nandy ambaye ndiyo mwenye tamasha lake na la Nandy Festival, na alisema hawezi kuondoka Kigoma bila kupita hospitali hapa.
Vizuri sana.
So wageni wako hapa.
Asante sana.
Labda wangejitambulisha mmoja mmoja, alafu tukakupa nafasi ya kuzungumza kidogo, tukaendelea na ratiba nyingine ambayo imepangwa hapa hospitali. Sawa.
Mheshimiwa Mganga Mkuu nadhani. Kaimu mganga mkuu.
Kwa majina naitwa Zuena almaarufu Shish Baby, mama lishe bora kabisa. Pembeni yangu watajitambulisha.
Naitwa Lulu Diva na nimefurahi kuwepo hapa na kujumuika na nyinyi.
Naitwa Angela na nimefurahi kujumuika leo hapa.
Kwa majina naitwa Frida Amani, nimefurahi kuwepo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Jinako na nimefurahi kuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Stamina, nimefurahi.
Kwa majina naitwa Vido, ni mwandishi wa habari na nimefurahi pia kuwepo hapa.
Naitwa Toby, nimefurahi pia kuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Chino Wanaman, nimefurahi kuwa hapa.
Ambao tunatambua mchango mkubwa wa kuwa mama katika dunia.
Kinini hichi?
Inakuwaga tu inatokea.
Unakivuta?
Una kitu Kenaya. Na mtoto
Sisi tunachokifanya tunatoa kama mfano, alafu nyie sisi tunawachia, mtagawa kwa sasa.
Kuna nini? Kuna joto. Wangu simu yangu iko haya. Mambo mengi kichwani. Kwa kiume.
Msanii mkubwa ambaye na imani nimeshawahi kumsikia.
Burudani viwanja vya Mwanga Center pale leo usiku, lakini tukaona sio mbaya kuja kurudisha kwa jamii na kuja kuwaona wamama hospitalini. Tukisema kwa nini kabisa. Jamani, nashukuru, asanteni sana. Asante.
Kuruhusiwa kwa siku ya leo, faraja niliyoipata, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Kweli tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa msaada huu na kwa sapoti hii ambayo umetoa kwa ajili ya wamama wajawazito na waliojifungua na watoto wao. Kwa kweli sapoti nzuri sana na imefika wakati ambao ni mwafaka kabisa. Naamini wamama wataendelea kufurahi, wataendelea kuwashukuru na pia kumshukuru Rais kwa sapoti ambayo anaendelea kuwajali sana wamama.